Can you imagine choo za Nawasco ati hazina maji na wanatuuzia maji? And it's so shameful. Huyo jamaa ananijibu ati because of the scarcity of the water, meaning hata wao sanitation yao it's poor.
Kwa majina naitwa John Njoroge Nduta, mtetezi wa wananchi na pia kiongozi wa hapa Biashara Ward. Kwa kuwa leo tumeweza kuwa na mkutano na kuhusiana mjadala ya maji ya hapa Nawasco. Na pia tumeweza ku raise complaint, but tukiraise complaint unasikia wanasema there might be a leakage. Haiwezi kuwa ati mimi niliambiwa na mtu wa Nawasco ati kwamba ati hii mita zenye zimekuja kuwekwa zimekuja kutugandamiza, alafu bado wewe unatuambia leakage iko mbele ya maji. The same same, kama wametuambia ati mita yenye walituwekea ni the same same mita ambao waliweza kutuwekea some few years ago, which means we are supposed to be getting the same same rate, si a highly rate, kwa sababu tunahitaji more solution kama muliweza kupatiwa pesa ya maendeleo. For instance, ukiangalia hapa hivi kama ni hizo solar zenye walikuwa wameweka za solar za kupush, za kupump maji kutoka kwa borehole. Hata hapa wangekuwa wamejaza nini ikuwe kama parking shed na waweke solar juu ya kushikilia hiyo nini iweze kupump maji, tusikuwe tunalipishwa maji kwa bei ya juu. So tunahitaji more information kwa wakazi wa Biashara Ward na wakazi wa East. Wakazi wa East na wakazi wote wa Nakuru. If kama hii kitu inakugandamiza, kama inakuumiza, be there, talk, talk, because maji ni kitu basic. Hata wametuelezea hapo kwamba maji hata inafaa kuwa free. Kama hiyo ni fund ambao waliweza kupewa na wakasema wamedrill 21 boreholes na nini na wakaweza kuweka solar, wanafaa kama hiyo pesa waliweza kutengewa ya kuweka hizo solar, wangeweka solar ambazo zenye zitaleta cost, any cost ya stima, kwa sababu we need a solution in our future. Hatutaki tukue na tunagandamizwa kila wakati ambao tunatumia maji. Maji ni kitu ambao maji ni uhai, kwa sababu bila maji hatuwezi saidika. Na pia maji huwezi sema ati mtu kama anaishi one bedroom au unaishi wawili ama mmoja ati unaweza consume 6,000 liters or 17,000 liters. That is not even logic. So tunahitaji a quick action kwa hizo meters, kwa sababu there are people who are complaining but hawana time, wameandikwa kazi. Wakiandikwa kazi hata hawana time ya kufika, time ya kukuja mahali kama hapa. And that's why sisi kama wananchi, sisi kama viongozi tumekuja kuweza kuwa represent. So we need a quick action kindly to this Nawasco main. Asante.
Kwa majina naitwa Julius Olika, mkaaji wa Manyani. Na mi complain yangu, wakati nimekaa Manyani kuanzia 06. Na tangu nikae Manyani sijawahi kuwa na shida ya maji ambayo naona wakati hii. Nishabadilishiwa mita mara mingi sana, lakini sijawahi kuona shida ambayo nimebadilishiwa. Nimebadilishiwa mita ingine juzi. Baada ya kubadilisha hiyo mita, unapata kwamba ile pesa ulikuwa unalipa, bili inakuja mara mbili ama mara tatu kwa ile ambayo ulikuwa unalipa. Jambo la pili, kuna wakati mabarabara zinajengwa kule Manyani. Tinga inakuja inalima maji, inalima inakata pipe. Baada ya kukata pipe, unapata maji iko nje ya mita yako, wewe unagharamia. Ama hawa wakikuja wakurekebishie hiyo mita yako, hiyo ni pipe yako ambayo inaingia kwa imekatika, wanakuambia nunua hii, nunua hii, nunua hii. Ununue tena bado unakuja kulipa maji. Sasa wewe ni customer, inatakana vitu zingine hao ndio watengeneza, ama tena wewe ujitengenezee. Hapo tunaumia sana. Sasa na vitu zingine tukijaribu complain hatuoni kama tunasaidiwa. Ni hayo tu, mtusaidie.
Niko sawa. Nani katanishikia mai? Yeah. Lazima. Ele. Unanishikia? Sawa, kwa majina ni Masi, mkazi wa Kivumbini. Mi leo kitu yangu moja nimeobserve. Can you imagine choo za Nawasco ati hazina maji na wanatuuzia maji? And it's so shameful. Huyo jamaa ananijibu ati because of the scarcity of the water, meaning hata wao sanitation yao it's poor. Na ukiangalia hapa kando ndio hii maji inamwagika. We go to the washrooms without water. It's so shameful.
Sijaridhika na vile amejibu, and he should come and apologize to the public. We cannot come to their toilets na mtu aseme ati because of the scarcity of water, and water is a basic need. Kitu yenye wakae wakijua bila maji hakuna uhai. Na maji hii ya Nawasco, maswali yenye tuliwauliza wamepita pita tu hivi hivi kando, hawajatujibu. And in fact they should invite the WASREB. WASREB being a regulatory body between the customer and the Nawasco, they should be involved. Hiyo mkutano wenye wametuita tarehe 11, we will appear and we will go there and we will present our grievances. Na wananchi mkae mkijua maji inakuja kuongezeka bei. Kama ulikuwa unalipa maji 0 to 6 units ulikuwa unalipa 400 na 4 bob, saa hii utalipa 570 shillings. Let it, utandikeni kila kitu wazi, mwache kuficha ficha figures. Semeni hivi na hivi. Kama sewer mmesema mmepunguzia wakaaji, calculate that thing ya 7.5. 7.5 kama ulikuwa unalipa 100%. Wewe angalia kitu umepunguziwa wewe commercial, lakini angalia yule mwananchi wa kawaida. Kitu ingine yenye wakae wakijua, wakiongeza bei ya maji, mwananchi wa kawaida atalazimika kuiba. Tunataka kuiba maji ama tunataka kusaidia kampuni yetu izidi kupanda? Tunataka watoto wetu wapate kazi na waajiriwe ama tunataka tugandamize serikali? So kama wameamua hivyo, tutafanya tu ile nini ya finance bill. Si finance bill ilianguka? Did they, walifanya vile walikuwa wanataka? Hawakufanya. So lazima pia wasikize sauti yetu. Sina ingine. Tuisheni. Mko sawa?
Tuko
Mame,
Tuko sawa.
sawa.
Oh, mama ongea.
chama mimi ongea.
Mama ongea.
Oh.
Wakisuli.
Sisi kama client wa Nawasco leo tumefika mahali hapa ili tukaweze kuleta malilio yetu na tukaweze kuleta pia hoja zetu. Kwa mfano kama sisi wakaaji wa Kisulisuli tumekuwa na shida wakati tunakuwa na leakage pale, kuna wakati tunakosa maji, wanafika kama wamechelewa sana. Munapiga simu, wanawazungusha, wanawaambia sijui nyinyi mlete tutakuja.
Acha nikushikie.
Hapa.
Acha nikushikie. Ongea.
Wakati tunaleta malalamishi yetu tukiwaeleza shida ambazo tuko nazo, wanachukua time. So tumeweza tu kuleta hoja zetu tukiwaambia wakati wanapata malalamishi yetu waweze kufika kwa haraka ili tusaidike. Ubaya ambao tumeona sisi kama customer wao, wakati tunakuwa na shida pale wanachukua muda mrefu sana. So tumeweza kuleta malilio yetu na tukawaomba waweze kufanya vile tunataka, waweze kufika kwa wakati ili watu wasiwe wanaumia kwa muda ndiposa waweze kufika. Asanteni sana.
Right now kama Nawasco, sidhani kuna document tumetengeneza of that level, but I know the national government na ministry huwa inakujanga inachukua the needs ya watu wa hapa na huwa tuna submit. In fact, every year tumesubmit plans zenye tunataka ku improve service, na pia kuna mikakati kama ya national government. Mnajua Central Rift Valley Waterworks Development Agency, kuna hiyo mpango ya hii dam inaitwa Itare, si ndio? It's still wanataka kuiamsha tena. I think it's at an advanced stage. Na pia upande wa sanitation pia kuna another project, it's supposed to start after April, ya wastewater. In terms of hiyo permissible levels, kuna hiyo standards za NEMA ya wastewater yenye huwa tuna release pale kwa nini tunafanya nayo treatment, and it's usually we remove almost 95% or 96% of the load yenye tuna receive from the consumers. So while it is not 100%, that is why government iliona hii sometime back in 2016, and we are rehabilitating the existing treatment plant, tunaifanya ikuwe kubwa kidogo, na pia tutaongeza quite a number of extensions za sewer line na kuimprove capacity ya Nawasco tuweze kuhandle hiyo load ingine. I think that was it. Kulikuwa na swali ingine?
Mimi sijajibia swali yangu hata moja. Niliuliza. Kuanzia 2023 we had a meeting of enhancing the bill, of which standard charge ilitoka from 380 to 404. Sasa mnasema it was not reviewed, and yet we reviewed 2023. What were we doing? Because I think it was a lifespan of 5 years had already elapsed from 2018 2023. And I was in that meeting. So today again, mnatuambia ati we are illegally operating illegally. And 2023, what were we doing? Because I was in that meeting.
Hiyo nitawacha zone managers watadeal na hiyo maneno ya billing.
And then kuna ingine, irony of Nawasco Plaza, na sitasahau. Nimesema I've gone to your washroom. Can you imagine washrooms za Nawasco hazina maji? Hazina, na wao ndio wanatusupply maji. It is the irony of Nawasco.
Hiyo ni irony. Aha. Costing na nilikuwa nataka tuchukue hizo maswali zote ndio ijibiwe mara moja.
Shosho yake ilikuwa ya ako na sewer ndani ya nyumba. Actually jibu hiyo.
Ndio nataka nijue.
Alikuwa na sewer ndani ya nyumba.
Yes, ma'am.
Mpe tu aulize kima kukua.
Wapi? Oh. Oh, okay.